Jina langu ninaitwa Esther Solomon, nafanya kazi Bodi ya Utalii ofisi ya Arusha, ni kaimu meneja wa tawi. Bodi ya Utalii inayo furaha kubwa kuwa washiriki na wadhamini katika mashindano haya makubwa ya Ngorongoro Challenge Talent Competition. Mashindano haya yanalenga kuibua vipaji vya vijana katika vyuo. Kwa hiyo Bodi ya Utalii inaona kwamba ni fursa kubwa sana ya kutangaza utalii wa ndani. Tunajua kwamba ukijenga utamaduni kwa vijana, hawa ndio wanakuja kuwa mabalozi wetu wa kesho. Haya, kwa taarifa ambazo tunazo, mashindano haya yatakuwa kwenye vyuo 20 katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana kwenye vyuo vyote ambavyo mashindano haya yatakuwepo, washiriki kikamilifu, vijana wenye vipaji mbalimbali, iwe ni vipaji vya uimbaji, iwe vipaji vya mitindo. Tunawahamasisha washiriki na vile vile watajifunza mambo mengi kuhusu utalii wa ndani.
Naitwa Paulina Mkama, ni mhifadhi utalii msaidizi Hifadhi za Taifa Tanzania. Sisi tumeshiriki katika mashindano haya ya Ngorongoro Challenge kama wadhamini, na kubwa zaidi ni tunawahamasisha pia vijana waweze kuchukua fomu ili waweze kujiunga kabisa katika challenge hii. Lakini mwisho wa siku baada ya kujiunga na challenge hii ni mengi mtajifunza kuhusu utalii wa ndani. Na tunawahamasisha sana vijana katika hili swala kwa sababu utalii wa ndani ndio kila kitu, na yote hayo yanaanza na challenge kama hizi, kwa sababu mkikutana mtajifunza na itawasababisha muweze kufahamu zaidi kuhusu hifadhi za taifa Tanzania. Otherwise, karibuni sana.
Kwa majina naitwa Severus Mwijage, ni mkurugenzi mwenza wa Ngorongoro Challenge. Leo tumefungua kampeni hii ya Ngorongoro Challenge Talents Competition 2020 na tumefungua hapa katika chuo cha habari maalum. Kwa hiyo ni rasmi tumefungua na mchakato unaanzia hapa unaendelea kwa huu mwezi mzima kwa ajili ya kufanya presentations kwenye vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati.